Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambaye umekuwa ukifuatilia sana maisha ya Zari the Boss Lady, Zari right this way, kwa sasa hivi anaenjoy maisha na mwanaume mpya,
Mm. Anaenjoy maisha na new boyfriend.
yeah, new boyfriend town. Sasa hivi Zari maisha Instagram yamekuwa ni nyumbani kwake, bila uoga, bila kupepesa jicho, aliyempata naona ameridhika naye,
Mm. Yamekuwa ni nyumbani kwake. Mm. Anaona amelizika naye, maisha yanaendelea.
maisha yanaendelea. E bwana Mwanazbiro, ni kwamba leo ni siku ya wanawake duniani na Zari kama mwanamke pia ameweza kusimamisha mjini Instagram na kuambia watu ya kwamba leo siku ya wanawake, namshukuru Mungu ninaisherehekea nikiwa na sehemu ya kusimamia.
Mm. Mm. Ndio.
Unaweza kuona kwa namna gani ambavyo ana furaha.
Ana furaha.
Ameandika kwa lugha ya Kizungu kidogo, na ujumbe wake ambao ameweza kutoa kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION umekuwa ni ujumbe ambao unaonyesha kabisa ni kwa namna gani ambavyo furaha yake imekuwa sio ya kujificha tena, ni furaha ambayo inadhihirika na kila ambaye amepata nafasi pia kuweza kusoma ule ujumbe ambao ameuandika, basi anaweza kaona ni kwa namna gani ambavyo furaha yake inadhihirika
Ndio. Mm. Imeonyesha kwamba mwanaume aliyompata Zari ni mwanaume ambaye anampatia furaha sana kabisa.
kabisa. Na kwa wazungu wanaweza kusema iwapo kama alitojitokeza baya kati yao, huenda akawa ni mwanaume sahihi wa maisha yake.
Mm. Ndio.
Zari ametuandikia ujumbe ambao unasomeka hivi: Here is to wishing you a blessed productive week.
Mm. Ndio.
Akaweka alama mikono ya kushukuru na akasema I got some hairs on.
Mm. Mm.
Akasema kwamba jamani, niko hapa kuwatakia wiki njema yenye mafanikio, na hakika hapa nipo nikiwa nina sehemu ya kujiegesha.
Ndio.
And you can see amejiegesha pia kwenye picha.
Ndio. Amejiegesha pia.
Mahaba yamekuwa ni makubwa sana kwa Zari, na The Black Stallion anaonekana kuwa mwanamume ambaye anampa raha kiukweli kabisa,
Wanaenda kama Harmonize na Kajala.
kama Harmonize na Kajala. Ile ni level nyingine tena.
Level nyingine tena.
Yeah, lakini kwa upande wa Zari inaonyesha kabisa ana furaha na mwanaume ambaye anaye.
Mm. Ndio, ana furaha na maisha yanayoendelea kati yake yeye na mwanaume aliyompata kwa sasa hivi.
Yeah, na unaweza kuona kwa namna gani ambavyo ana furaha, na of course ndani ya masaa machache ambayo yamepita ameweza kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo anafurahishwa na kila ambacho kinaendelea, na mpaka akaandika pia ujumbe mzito kwa ajili ya mwanaume wake.
Ndio. Ndio.
Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi. Anaitwa Lebo Jojo, anasema kill it wife, akimaanisha kwamba mmependeza na umemaliza, umeua sana mwanamke wa ndoa.
Mm. Mm.
Akasema wife. Wife ni mwanamke anayestahili kuwa mke. Kuna tofauti wa mwanamke na mke.
Mwanamke anayestahili kuwa mke. Ndio.
Mwanamke ni mtu gani?
Mwanamke ni yule kama mimi hapa.
Mtu mwenye jinsia ya kike lakini mkubwa.
Mtu mwenye jinsia ya kike. Lakini wife ni mwanamke yule ambaye anastahili kuingia kwenye maisha ya kuwa mke halali wa mtu fulani.
Yeah, okay. Ehe, nimeipata hiyo. Bwana Zari ameiona hii akaja aka reply, akaweka alama kwanza love na akasema baby love.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kaona eh?
Yeah.
Lakini pia kuna comment ya Udina alisema, oh, I don't know why I like Zari.
Yeah.
Yani anajiuliza yeye mwenyewe kwa nini anampenda Zari. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo yeye mwenyewe anafanya hivyo. Lakini pia kuna mtu ambaye alikuja akamwambia sio wewe tu Udina, even me, yani even me, aki tena.
Mm. Kaamua na kuwapa kabisa.
Aki tena. Na akaweka na emoji kabisa kusikitika.
Inaonekana jinsi gani Zari amewakonga sana. Mm.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao huwa wana sababu. Unajua ukimpenda mtu lazima uwe na sababu.
Mm.
Yeah, lakini kwa upande wa Udina hajui kwa nini anampenda.
Haelewi.
Lakini kwa Makerete pia Tabitha amesema hajui pia kwa nini anampenda.
Anahisi kila kitu kwa Zari anachokifanya huwa kinavutia. Unajua ukiwa una mtu unayempenda, msanii mkubwa, kuna vitu ambavyo vinakuvutia kwake, ndio maana kinakufanya umpende.
Yeah.
Lakini kwa Zari mpaka watu wanampenda, anakuambia mimi sijui kwa nini nampenda.
Yeah.
Yaani ni kwamba ni hajielewi kwa nini katokea kumpenda Zari. Anaona kila kitu anachokifanya Zari kwake ni sawa. Mm.
Nimeipata comment ya Tuhabwa, naye alikuja akasema I love her but for me I know the reason for why I love her.
Mm. Okay.
Yani yeye anatambua kwa nini anampenda.
Yeah.
Anampenda Na anatambua ni kwa nini anampenda. Siku ya wanawake duniani kwa mara nyingine tena inasherehekewa na Zari akiwa pamoja na mpenzi mpya, na anatuambia kabisa kwamba anampenda na mapenzi yake kwake ni mapenzi ambayo hayafichiki kabisa, yanaonekana ni kwa nini anampenda.
Akiwa pamoja na shemeji yetu.
Na ameshatutambulisha kwamba ni shemeji yetu.
Ni shemeji yetu.
Hivi penzi la huyu mwanaume na Zari unalionaje?
Penzi la huyu mwanaume na Zari ni penzi ambalo linakuja kwa kasi, japokuwa huyo mwanaume hayuko sana kiivo kwenye mitandao.
Yeah, sure.
Hayuko kimitandao.
Nadhani hata akaunti yake ya Instagram nikimwambia mwana HAS_BILLION nitajie anaweza akashindwa kufahamu.
Hapana. Sidhani kama wabongo wameshafukunywa wakaipata hiyo akaunti ya huyu.
Yeah, wengi hawafahamu.
Wangekuwa washaipata basi na sisi tungekuwa tushaipata.
Yeah, wengi hawafahamu. Kwa hiyo mwana HAS_BILLION, mambo yamekuwa ni mengi sana, na leo ikiwa ni siku ya wanawake duniani, najua popote pale mwanamke alipo tuitumie pia hii fursa kuweza kumuishi mambo mazuri sana.
Kwa hiyo mapenzi.
Yes, much shout out ziende kwa kila mrembo ambaye amekuwa ni mtazamaji wa HBTV ambaye anatokea huko anapopatikana. Of course na baadhi ya watu ambao wanafahamu, na mrembo anaitwa Mnira, nina mrembo mwingine pia anaitwa Feti, nina mrembo mwingine pia anaitwa Flora. Nadhani pia ni sehemu ya warembo ambao wamejitakia siku ya wanawake hapa. Lakini pia ni naye mwingine ambaye tunamfahamu kama Jasmine na warembo wengine wengi akiwemo pia Mama Esboni, mamake na Michael na wengine wote ambao wamekuwa wakipata time ya kuweza kujumuika na sisi live kwa ajili ya kuzipokea update. Wote tuwatakie heri ya siku ya wanawake duniani.
Ya wanawake.
Zari akiwa ni sehemu ya warembo pia ambao hatuna budi kuwatakia heri ya siku ya wanawake, japo anatutishia sana mjini Instagram kwa kupata bwana ambaye yeye anampenda. Kitu gani ambacho kwa upande wako wewe unaweza kuambia wanawake wote duniani? Labda
Nawatakia heri na siku njema ya wanawake. Waendelee kupambana, wajipe moyo, wasitamani kurudi nyuma.
wajipe moyo, wasitamani kurudi nyuma.
Yeah.
Mwanazbili ni kwa mwanamke yoyote yule popote anapopatikana, mambo yamekuwa ni mengi, matatizo yamekuwa ni mengi, changamoto zimekuwa ni nyingi, lakini mbali na changamoto kuna ambao wameweza kujaliwa kutuweka hai mpaka leo hii, na tunaendelea pia kuishi kama ambavyo mnaweza mkawa mnatuona tunapambana na tunaendelea kuwasogezea pia habari. Mimi naomba niseme kwanza, hongereni wote ambao mmejitolea kuweza kutufanya tuwe wakubwa mpaka kiasi hiki.
Ndio.
So hakuna haja ya kuweza kuwa ignore kwenye maisha yetu. Naomba niseme asante kwa kila mwanamke, tuwatakie heri ya siku ya wanawake duniani kote.
Ya siku ya wanawake duniani.
Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike.